Lengo kuu na madhumuni makubwa ya somo hili la tafsiri halijakuwa hata siku moja lengo letu kufasiri Qur'ani ili kuimaliza. Hilo halijawahi kuwa ni lengo letu, na insha Allah taala halitakuwa hilo lengo letu, ya kwamba liwe madhumuni, yawe madhumuni ya vikao kama hivi na somo kama hili ni tufanye bidii tu tumalize tafsiri ya Qur'ani, tuonekane kwamba tumemaliza tafsiri ya Qur'ani kisha tuangalie mambo mengine. Kalla. Lengo na madhumuni ya somo hili ni pale alipokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuteremsha kitabu hiki kwamba kila aya na kila neno ambalo ameliteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu afaidike nalo, na Muislamu apate uongofu kwayo maneno hayo, na Muislamu kadhalika awe na tadabburi na mazingatio ya ndani ya msingi ambayo yatamnufaisha katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhira. Haya ndiyo malengo ya kuteremshwa kwa Qur'an, ili Muislamu au mja waja wote kwa jumla wapate hidayah, hudan linnas, na khasatan wacha Mungu waumini, hudan lilmuttaqin. Lengo na madhumuni ni Muislamu apate tadabburi ya hizi ayat. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hayo ndiyo malengo ya kuteremshwa kitabu hiki cha Qur'an. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Kule Muislamu kupata mauidha, ya ayuha nas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-suduri wa hudan wa rahmatun lilmu'minin qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Lengo ni kwamba Qur'ani hii iwe ni shifa, tiba ya maradhi mengi ambayo leo Waislamu yanatukumba katika maisha tangu enzi hizo na mpaka kuendelea, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Hii Qur'ani imebeba ndani yake shifa kubwa na rahma ndani yake kwa wale waumini ambao Allah Azza wa Jalla amewakusudia hasa kwa haya maneno ili waweze kunufaika nayo. Kwa hivyo haya ndiyo malengo makuu ya Allah Azza wa Jalla kuteremsha Qur'ani, wala si malengo ya kukimbilia kumaliza Qur'ani, kusoma tafsiri yake mpaka mwisho, alafu labda urudi tena mara ya pili na mara ya tatu, au kuangalia maudhui mengine ambapo hakutokuwa na maudhui makubwa au kitabu kikubwa cha kusoma kushinda Qur'an. Na ndio maana tukielewa maneno kama haya kwa undani, ndio unapata kufahamu kwa nini as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, pamoja na ujuzi wao mkubwa wa lugha ya Kiarabu, pamoja na kwamba lugha yao ya Kiarabu ndiyo hii lugha ambayo Allah Azza wa Jalla ameiteremshia Qur'an. Hii lugha ya Qur'ani ambayo tuisoma ndio ilikuwa lugha waliokuwa sahaba wakizungumza nayo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Imeteremka kwa ulimi wao, kwa ule ulimi ambao walikuwa wao wakizungumza nao, ulimi wa Quraysh. Lakini pamoja na ujuzi wao wa lugha, pamoja na kuelewa kwao lugha ya Kiarabu kwa undani, na pamoja na kwamba walishuhudia hizi aya zikiteremka na walikuwa wanazijua hizi aya zinapoteremka zinateremka kwa nini na kwa mnasaba gani na kwa malengo gani. Lakini pamoja na haya yote tunasikia na tunasoma ya kwamba asalafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakikaa katika sura moja muda wa miaka. Kwa mfano hii suratul Baqara walikuwa wakikaa takriban miaka 4 na zaidi, 4 sanawat. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikaa kusoma suratul Baqara kwa muda wa miaka 4. Muda wa miaka 4 si kwa hisabu ya kwamba alikuwa akisoma siku moja kama tunavyofanya sisi siku ya Jumapili peke yake. Hiyo ilikuwa kwake ni kila siku, kwa sababu wakati huo kulikuwa hakuna elimu nyingine wala kulikuwa hakuna kitabu kingine cha kusomwa. Kitabu kilikuwa ni Qur'ani peke yake. Kwa hivyo itakuwa ni mbali kukisia kwamba eti Umar ibn al-Khattab alikuwa akisoma suratul Baqara Jumapili peke yake kama tunavyofanya sisi, au siku moja nyingine yoyote ya wiki.
Ndio maana akachukua muda wa miaka 4. Kalla, bila shaka alikuwa akisoma kila siku, na amechukua muda wa miaka 4 kuisoma Suratul Baqara. Idhan sisi ambao lugha yetu sio ya Kiarabu, na Kiarabu chetu tunachokizungumza kwa wale wanaozungumza Kiarabu sio Kiarabu kilichoteremshiwa Qur'ani kama ilivyokuwa Kiarabu cha salafu salih as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, akina Umar ibn Khattab. Na kwamba tusoma Qur'ani hii tafsiri siku moja peke yake kwa wiki, natija na conclusion ni kwamba la nastakthir italatu tafsiri hadhihi sura. Tusichoke wala tusione kwamba ni safari ndefu tunaendelea nayo kutafsiri suratul Baqara, mbona haishi? Laysa hadha gharaduna, hili sio lengo letu. Lengo letu ni tadabburu ayati llahi azza wa jalla, alistifada min alahkam, kujifundisha zile ahkam na kupata yale masomo na kushikamana na yale mafundisho na zile hidayah ambazo Allah azza wa jalla ameziweka ndani ya sura hizi na kila aya. Kwa hivyo masala ya muda kwetu si muhimu. Kam ya'khudh ma'na, Allahu a'lam. Wengine wauliza tukienda kwa mwendo huu tutamaliza tafsiri ya Qur'ani lini? Allahu a'lam. Ikiwa mimi sikuimaliza basi Allah azza wa jalla atajalia wengine watakuja kuendelea, na nyinyi kadhalika mtakuwa mnaendelea kidogo kidogo kupokea tafsiri kwa sababu kwa namna ambayo itakuwa tafsiri hii inakuwa na athari pamoja na manufaa pamoja na tadabburi kubwa katika maisha yetu. Allah azza wa jalla atujalie ni wenye kuyatimiza malengo haya kwa namna ambayo inamridhisha yeye na kwa namna ambayo ataitakabali kwa ikhlas na kwa kabuli ambayo Allah azza wa jalla atatupa pamoja na tawfik.